Alivyoahidi wananchi, hatimaye jana tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2019 majira ya saa 11:30 jeshi la polisi limefanikiwa kumkamata mtuhumiwa huyo ambaye tuliwaahidi kwamba tutamtafuta kwa staili zote, tutamtafuta kwa namna zote, tutamtafuta katika kona zote. Katika zile staili nilizoambia, ile ambayo mmeiandika sana kwenye mitandao ya dog style ndio imeleta mafanikio. Unaposema dog style, nadhani kuna wengine hawaelewi maana yake. Dog style ni style ya mbwa. Mbwa style yake ni ya kunusa, bandika, bandua, bandua, bandika, mguu kwa mguu, hatua kwa hatua mpaka unamfikia. Hiyo ndio maana ya dog style, haina maana nyingine yoyote. Na juhudi hizi zilizaa matunda baada ya mtego uliokuwa umewekwa na askari. Mtuhumiwa alikamatwa maeneo ya kijiji cha Elkiushin, kata ya Oltumet, tarafa ya Mukulat, wilaya ya Arumeru, akiwa njiani kuelekea mafichoni nchini Kenya. Mtuhumiwa huyu ametambulika kwa majina ya Moses Lataeli Palanjo. Huyu ni Mmeru, umri wake miaka 28 na kazi yake ni mkulima. Ni mkazi wa kijiji cha Kilinga, kata ya Songoro, tarafa ya Poli, wilaya ya Arumeru. Baada ya kumkamata mtuhumiwa, tumemhoji kwa kina. Naposema kuhoji kwa kina sio kufanya usaili, kuhoji ni interrogation. Tumemhoji kwa kina na amekiri kufanya kitendo hicho cha kikatili. Lakini jeshi la polisi lilienda mbali zaidi kutaka kujua ni kwa nini kafanya kitendo hicho. Kama ambavyo ilisambaa katika vyombo vingi vya habari kwamba ulikuwa ni wivu wa kimapenzi ambao mimi nilikataa kata kata. Nikasema haiwezekani kama kweli ni mpenzi wako na wivu naye ukamuua baby wako, darling wako, sweetheart wako, haiwezekani. Huo ni wivu wa kijinga. Lakini baada ya kumhoji zaidi akasema ni shetani. Sasa hili labda watu wa imani watatusaidia, mimi nashindwa kumpeleleza shetani. Kufuatia tukio hili, kwanza nimshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambaye kwa kweli ametoa ushirikiano wa hali ya juu. Jeshi la polisi lina magari mengi, lakini yote aliyapiga full tank kuhakikisha kwamba hatukwami kwa namna yoyote, na kweli kumeleta mafanikio. Lakini bado niendelee kumshukuru kwa jinsi anavyopambana na uhalifu na kutaka kujua kwamba wananchi wa wilaya yake wanakaa kwa amani. Ametupatia jeshi la polisi pikipiki 4 ambazo ziko njiani, na zingine labda atasema yeye nasikia sikia ana mpango wa kututafutia gari. Hii ni habari njema na ni mfano wa kuigwa. Niwaombe waheshimiwa wakuu wa wilaya wengine waige mfano wake. Jeshi la polisi liko imara. Jeshi la polisi linapenda raia wake, na ukimkuta kiongozi mwenye utashi wa hali ya juu kama huyu ambaye ana kwa mbinu zake anajitahidi kutatua matatizo, vikwamo vidogo vidogo, hili ni jambo la kujivunia. Niendelee kuwaomba wananchi, kitendo cha kujichukulia sheria mkononi hakikubaliki. Kitendo cha kufanya maamuzi ya kutoa uhai wa mtu mwingine kwa namna yoyote, kwa sababu zozote utakazokuwa nazo, kamwe hazitakubalika. Najua mna hamu sana ya kumuona mtu huyu mkatili, lakini niwaahidi ndani ya siku 2 au 3, wakati anapandishwa kizimbani, fikeni pale kama mnahitaji kumuona.
PC. Ndugu zangu wananchi, leo tumekuja kwenu kwa ajili ya kuwapa mrejesho. Hii ilikuwa ni kilio cha wengi. Tulipata maelekezo pia ya chama chetu cha Mapinduzi wilaya ya kichama ya Meru ya kuhakikisha mtuhumiwa huyu anapatikana kwa hali yoyote. Niko hapa kwa ajili ya kulishukuru sana jeshi letu la polisi na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ambavyo tulifanya navyo kazi tangu tukio hili lilipotokea mpaka sasa. Wananchi wa wilaya ya Arumeru kiu yao ilikuwa ni mtuhumiwa akamatwe, na sisi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu ya kuleta mrejesho kwamba mtuhumiwa amekamatwa na sasa tunajiandaa kumfikisha kwenye vyombo vya kisheria.
Wenzetu wa Shirikisho la Muziki Tanzania nao walitoa maneno yao na shauku yao ya kutupa chagizo la kutaka mtuhumiwa akamatwe, na leo wako hapa. Tuna furaha ya kuambia kwamba pamoja na dada yetu Mary kufariki, lakini leo tunafarijika kuona yule aliyefanya tukio hilo la kinyama akiwa amekamatwa. Mimi niwahakikishie wananchi, serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli na sisi wasaidizi wake tumejipanga katika kuhakikisha tunawalinda wananchi wetu, wao na mali zao, na katika jambo lolote litakalotokea sisi hatutalala. Tutapambana usiku na mchana katika kuhakikisha wale wote waliohusika na vitendo hivi vya kiuhalifu wanakamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Tuna OCD Mlowola na OCCID Mapunda wamejipanga kikamilifu. Kwa hiyo hatutoi onyo, lakini tunaendelea kuwaambia na kuwakumbusha, msithubutu kufanya uhalifu katika wilaya ya Arumeru. Hakuna uhalifu uliofanyika hapa na mtuhumiwa hakupatikana. Hakuna uhalifu ulitokea hapa na watu hawakupata 50 zao. Kwa hili ni onyo, lakini hili ni ombi pia. Kina mama waambieni waume zenu, mtakuwa wajane wa muda. Na kina baba ongeeni na vijana wenu. Hatuhitaji mje mkusanyike kituo cha polisi kutafuta watoto wenu ambao wamejihusisha na matukio ya kiuhalifu. Wale wote mliokusudia kufanya matukio kama haya, mimi nawapa salamu zetu. Jua liwake, mvua inyeshe, afe punda, mzigo ufike. Tutawakamata. Na ni heri tusiwakamate sasa kwa nyinyi kukubali kuweka silaha zenu chini. Ni ngumu katika maeneo mengine tukio kama hili kumpata mtuhumiwa kwa kipindi kifupi hivi, lakini kwetu imewezekana kwa kuwa tumemtanguliza Mungu na tuna wananchi wazuri wanaotupa ushirikiano, lakini tuna vyombo vizuri sana vya ulinzi na usalama ambavyo viko tayari wakati wowote.
Mateso wanasema ukiona vinaelea ujue vimeundwa. Nawapongeza sana Mheshimiwa RPC pamoja na kamati yako ya ulinzi na usalama. Ndugu waandishi, Chama cha Mapinduzi kilimsihi sana DC afuatilie hili jambo, lakini sisi tuliweka tu neno kama alivyosema, sio kwamba tulikuwa na mashaka yote.